Uhusiano wako, tukimaliza swala hilo la county government, uhusiano wako na gavana Wangamati ni upi? Na kijumla, yes.
Unajua siwezi laumu hiyo kwa sababu wanajenga hiyo na hapa wananijengea pia. Si kuna barabara hapa kutoka Mregidia tu.
Kwa hivyo tayari usha confirm kwamba uhusiano wetu ni wa kirafiki fulani tuseme, wewe na Wangamati, will you say your friends?
So mimi I would say I'm the Secretary General of the party that he belongs to.
Yes.
I think it's ni responsibility yangu kumuadvise kama kuna mahali naona anahitajika kuwa advised. It's my responsibility pia kumsupport kama Secretary General wake.
You know, I asked kwa sababu na watu wengi wanashindwa kuelewa kwa nini gavana Wangamati amekuwa na such a hard time katika miaka kadhaa ya kwanza katika muhula wake. Sina bunge la kaunti, sina seneta Wetangula, sina imekuwa ni amekuwa na a rough time sana katika
No, I think yeye angewachana na maneno ya Wetangula, yeye afanye tu kazi, kwa sababu Wetangula hajawahi kubaliana na gavana yoyote. Nionyeshe hapa Western gavana yule yako rafiki ya Wetangula. Hata Trans Nzoia hapa Khaemba. So Wetangula hajawahi kubaliana na gavana yoyote. So hiyo isichoshe Wangamati, yeye afanye tu kazi, kwa sababu hiyo ni habit ya Wetangula kutokubaliana na gavana yoyote. Awe Lusaka mwenye alikuwako.
hilo. Linanipeleka katika swali la mbona mnasumbuana na Manueta?
Hatusumbuani. Yafaa ieleweke kuwa sio Wamunyinyi na Eseli. Hii ni uamuzi ya National Executive Council, na National Executive Council inatoka Kenya yote. Wao ndio waliamua, wakasema hapana, mahali tumefikia inaonekana uongozi wake hautupeleki mahali, lazima tumutoe, alafu ndio tutafute kiongozi mwingine. Mimi mwenyewe niliwaeleza, si mungegoja tufanye NDC mlete yule mnataka. Wakasema hapana, vile tunamuelewa hata hiyo NDC huenda isifanyike. Nikasema kwa nini? Wakasema katiba ya Ford Kenya inasema uchaguzi kila miaka 4. Sasa imepita miaka 9, hakujakuwa na uchaguzi. Una hakika kwa saa hizi kutakuwa na uchaguzi? Hiyo ndio ilikuwa swali lao. Tena walikuwa na malalamishi mengi, na hayo malalamishi walikuwa wameniletea mbeleni, walikuwa wakiniletea, mimi najaribu kuelezea wenzangu, namwambia hivi na hivi na hivi na hivi, hapa sio kuzuri, hapa sio kuzuri. Mwishowe wanachama wa NEC wakatuma wengine kwangu, wakasema sasa kama wewe hutaki kuita special NEC, tutakutoa wewe mwenyewe. Ndio nikasema hapana, siwezi kufa kifo ya mwingine. Acha niite hiyo NEC. Na nikaita na wakapitisha kwa kauli moja, wakasema hapana, na wako na malalamishi mingi mingi sana. Kwanza lalama moja ilikuwa kuwa yeye ni party leader wa Ford Kenya, hatembei kwingine, kila weekend wanamsikia ako Trans Nzoia, ako Bungoma, ako Trans Nzoia, ako Bungoma. Hiyo ilikuwa one of the complaints. Na sisi je huku Kitui, sisi je huku Meru itakuwaje? So ni malalamo mengi mengi sana. Ingine yenye ilikuwa ya a lot of importance, wakasema reputation ya chama inakuwa tarnished kwa sababu ya reputation ya kiongozi. Kila akiwa involved kwa kashfa fulani inaadhiri Ford Kenya. So hatuwezi endelea hivyo kwa sababu every scandal touching him destroys the party. Na tena ukiangalia the, how do you call it, wale wanasiasa wenye wako na umaarufu wameanza kupungua kwa chama. Either wengine walitoroka tu wakaenda, wengine yani ikaonekana sasa kwa hii chama kuna wale wanasiasa wenye wako na umaarufu wamebaki wachache mno, na tukiwa hivyo na tunaenda 2022 hatutaweza. Jambo lingine lilitokea likasema kuwa kwa hii chama kuna wengine tayari wameenda na wameonyesha wazi kuwa wameenda na hakuna action inachukuliwa, hakuna action yote na inachukuliwa. Sasa itakuwaje muendelee hivi? Ndio wakaamua kuwa watamtoa.
Nani aliwatuma ama nani aliwatuma nyinyi?
Na wali
Sijui ni hao ama ni nyinyi pia.
Nimekueleza vile ilifanyika.
Yes.
Wale walini approach wakasema sasa kama wale NEC members wakasema kama huwezi ita special NEC, wewe ndio tunatoa. Kuna wale wanasema ati tulilipwa sijui nini.
Yes. Naam.
Na mimi nauliza wale wafuasi wa Wetangula wanasema nililipwa. Wamuulize Wetangula, wakati nilimtetea kwa kashfa ya Tokyo, alinilipa pesa ngapi? Kama mimi nanunuliwa, alinilipa pesa ngapi? Na aonyeshe evidence kuwa alilipa hizo pesa. Wakati nimekuwa nikimtetea akishafanya makosa, huwa ananilipa pesa ngapi? La, kama katibu mkuu nikienda na njia ya kulipwa ndio nifanye jambo, nitaharibu chama. Sijalipwa na mtu yeyote na sitarajii kulipwa na mtu yeyote.
Kuna wale wanahisi kwamba mnafanya mambo yenu ya chama cha Ford Kenya Nairobi kwa umma, kwa wananchi, na mwisho siku inakuwa kwamba ni eneo la magharibi. Of course ANC has also had its fair share of challenges. Huoni kwamba in a way it's also tarnishing the image of Western region as a region?
Correct, lakini vile walipanga hivyo wakaweka Wamunyinyi kama interim, kuna sababu yenye waliweka Wamunyinyi hapo kama interim. Kwa sababu sisi viongozi wote wenye tumechaguliwa kwa tikiti ya Ford Kenya, the longest serving member of Ford Kenya is Wamunyinyi. Hata Wetangula alipata Wamunyinyi kwa Ford Kenya. Wetangula amekuja Ford Kenya 2002. Sio zamani sana, ni 2002. Kama kuna mtu ako na maadili ya Ford Kenya, ako na DNA ya Ford Kenya, ni Wamunyinyi. Ndio akasema huyu awe interim mpaka siku ile tutatangaza NDC ili tuweze kuchagua uongozi upya. Kwa sababu walikuwa wanaonelea Ford Kenya inaendelea kudidimia. Hata hapa Bungoma. Hata hapa Bungoma. Kama hii ni stronghold ya Ford Kenya, kuna constituencies 9. Eneo bunge ngapi? 9. Ford Kenya iko na 3 peke yake. Kweli hiyo ni chama inaendelea kweli? Haya, wards. Kuna wards 45. Ford Kenya iliwin tu 18. Hiyo ni chama inakuwa au inadidimia. Ukienda Trans Nzoia hapa, Ford Kenya ni minority kwa assembly. Yet wakati ya ugatuzi, kabla ya hizi wards kuja, county council, municipal council ya Trans Nzoia zilikuwa zote Ford Kenya. Ukija hapa Bungoma, county council, municipal council, hizi zote Kimilili, Webuye, wapi, zote zilikuwa Ford Kenya. Sasa imepungua. So kuonyesha kuwa kuna watu wameanza kuacha chama na wengi wameanza kuacha.
Generally, bila kuangazia Wamunyinyi, wewe, Wetangula na kadhalika. Do you really think mtu ambaye anaishi Kitui, mkazi ambaye anaishi Lamu, mkazi ambaye anaishi kule Bondo na kadhalika, anaweza akachukulia Ford Kenya as a serious political party? Of course mwenyewe umepeana those takwimu hapo muda mchache uliopita.
Yes.
Can we take Ford Kenya as a serious political party in Kenya?
Ni vile, yes, depending on how we handle ourselves. Kwa sababu tuseme kama last ilikuwa wiki jana Jumatano nilikuwa Meru nikimeet delegates wa Ford Kenya Meru, na walikuwa na furaha tele, wakasema asante kuja, kwa sababu hata wakati ya campaign NASA walikuwa wanafika kule na Raila anaangalia watu yake ya ODM, Kalonzo anaangalia watu yake ya Wiper, Musalia anaangalia watu yake ya ANC, na mwenzetu anahepa watu ya Ford Kenya. So wana lose morale. Lakini saa hizi tukianza kuwachemsha, yani reigniting the base, mtaona tofauti. Tena kitu muhimu, lazima tuanze kuangazia vijana ili vijana waanze kuingia kwa chama na watake. By the time we do the NDC, I want to see more than half the positions taken by the youth. That way chama itaendelea. Otherwise the way we are going, tena kumbuka vile vile tumekuwa for 9 years bila elections. So unakuta tu mtu ametoka, unasikia fulani ameletwa. Kwa hiyo unakuta huyu ametoka, fulani ameletwa. Na hujui huyu ametokea wapi, huyu amekujia wapi. Ni kama vile Khalwale, all of a sudden amekuja amekuwa deputy party leader. Hivyo tu. How? So chama kilikuwa kimeanza kupoteza mwelekeo. Alafu lawama zote zinaangazia nani? Secretary General. Lawama zote kwa Secretary General. Ati wewe ndio custodian. Kwa nini hizi zinafanyika?
Lakini yule mwenye ana direct hizo vitu naye anasimama kando, anawacha tu. Anawacha, you are taking the flag, na yeye amesimama kando.
Are we likely to see you ukiachia ngazi na kuweza kupeana? Umezungumzia kizazi cha vijana katika Ford Kenya.
Yeah.
Are you likely kuweza kusema kwamba ukatibu mkuu nimefikia pale, haya basi mtu mwingine achukue nafasi hiyo?
Why not? Why not? Hii ni position tu nimepewa tu when we did the last NDC. Hatujafanya NDC ingine. Mwingine akijitokeza kijana, kwanza akiwa kijana, I will be very happy to hand over. Akitaka nimuonyeshe kazi, I can show him the work from the background, lakini awe kifua mbele. There is no political party that's going to make it bila vijana. They are the majority now. Ukiwa na chama na huna vijana, uko kwa chama na haina vijana, you are over. Wewe maneno yako kwisha.
Swali la ndio au la, kabla tuelekee mapumzikoni, kisha tutarejelea pale pale. Are we likely to see Ford Kenya ikiwa na mwaniaji wa urais 2022?
That is part of what we are fighting. So lazima kama chama tujipange.
Aha.
Hilo lilikuwa swali moja la wale NEC members.
Some people don't see Ford Kenya as a serious political party ya kuweza. Nakumbuka kinara wa chama hiki, ama niseme aliyekuwa kinara wa chama hiki, Senator MosesWetangula akizungumzia kuwania urais. Hata ukikwenda pale Twitter, people take it as a joke and I remember wakati fulani wewe pia ukisema for this and many other jokes send the devil, lakini wewe pia
You see, tuko na shida.
yes.
Tuko na shida na huyu Wetangula. Unajua kulikuwa mjumbe wa Bumula Wakoli Bifwoli. Unajua Wakoli Bifwoli siku moja akasema anataka kusimama urais. Unajua ikawa a big problem for Wetangula kwa sababu Bifwoli amesema anataka kusimama urais. Mpaka wakati ya kura ya 2013 Wetangula made sure Wakoli doesn't make it. Na ni mtu wa chama chake. Mtu wa chama chake. Hii kura iliisha 2017. Tulikuwa na huyu Mwambu Mavonga. Wakati Ford Kenya ilikuwa imeenda chini sana, Wamunyinyi na mimi tukasema lazima tuanzishe rallies kwa kila ward, tukisema Ford Kenya mashinani, na tuka incorporate Mwambu Mavonga. Mwambu Mavonga alikuwa anachemsha watu kabisa, na watu wakaanza kurudi kwa, in fact zile viti 18 za MCAs, kama ingekuwa Ford Kenya mashinani hatungepata hizo viti. Sasa tukifika kwa kura, wananyang'anya Mwambu tikiti, wanapatia mtu mwingine.
Na yeye ndio party leader.
Yani hataki chama chake kipate wajumbe. Sasa, yani he's fighting himself. Yani kwa maanisha sababu zake za kuwa kwa siasa sio kwa sababu ya watu. Yeye mwenyewe ndiye anajua sababu yako kwa siasa, na yeye ndio anatakiwa awe kinara wa chama. Hiyo chama itaendelea kweli?